Swala la usajili, tunaomba sana muhakikishe vilabu ambavyo havijapata usajili vinapata usajili. Kisha vilabu vyenu vinasajiliwa na vinalipa ada ya serikali. Na tulikubaliana Bwana Mitete, msije mkakiuka makubaliano. Mliomba kwa katibu mkuu wa baraza mfanye uchaguzi, halafu mkimaliza uchaguzi vile vilabu ambavyo havijalipa ada vilipe ada siku 90 baada ya uchaguzi. Tulikubaliana hivyo. Jamani, viongozi wapya, mliomba kwa katibu mkuu wa baraza vilabu viruhusiwe kufanya uchaguzi, then kwa sababu tulikataa vilabu ambavyo havijalipa ada visihusike katika uchaguzi, mkaandika barua ya kuomba, katibu mkuu akatoa ruksa hiyo, na hiyo ni kama bonus tu, hiyo hela ni ya serikali, hamwezi kuruhusiwa kuto kulipa ada, ada ni lazima. Kwa hiyo siku 90 baada ya nyinyi kuingia madarakani, vilabu ambavyo havijalipa ada vilipe ada. Kwa hiyo jamani, hilo ndio jukumu lenu na kazi yenu kubwa ya kwanza, kuhakikisha vilabu vinalipa ada. Swala la nidhamu hilo mnalifahamu, mheshimu viongozi wenu, mfanye kazi kwa pamoja, mshirikiane ili maisha yaweze kwenda. Mnatakiwa swala la mafunzo, hilo ni la kwenu, mnajua wenyewe mafunzo, si mikutano na vitu vingine, kwa sababu tuliomba kila chama kilete ratiba yao, mpango kazi wao. Kwa hiyo muhakikishe mpango kazi wenu tunao, ambao unaonyesha matukio yenu yote ambayo mtafanya kwa mwaka mzima. Mpango kazi huonyesha matukio yenu yote, mikutano, mafunzo, semina, mapambano yote ambayo mtayafanya kwa mwaka mzima. Alafu kitu kingine, wushu mmekuwa mkilalamikiwa sana, na baadhi ya watu wengine wa wushu wamekuwa wakija ofisini wanasema hao viongozi wetu wanadanganya. Kwenye wushu kinachofanyika sasa hivi, wushu wetu inabebwa na vitu vingine, inabebwa na kickboxing, inabebwa sina vitu gani, inabebwa sasa mpaka tunashindwa kuelewa wushu ni ipi. Msikubali wushu wenu ikafa kienyeji, ile wushu wenu ionekane. Kama wushu ni kitu fulani maalum, basi kiwepo na kionekane, sio mnatangaza wushu alafu watu wanaenda kucheza kitu kingine, lakini wushu inaonekana unahusika. Hapana, hiyo sio sahihi. Faili la wushu huko ofisini limejaa mapambano, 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 kuomba ulingo, kuomba ulingo. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu huo ndio uhai wa chama. Uhai wa chama ni pamoja na shughuli zinazofanyika. Kwa hiyo faili lenu linaonyesha mnafanya sana mapambano, kwa hiyo huo ni uhai wa chama. Kwa hiyo ninawapongeza katika hilo. Kwa hiyo muongeze vitu vingine, sio mapambano tu, mafunzo. Tunaona mafunzo yamefanyika. Kitu kingine, malalamiko, ili nimeshaligusia swala la malalamiko yamekuwa yakija kutoka kwa watu wa wushu humo humo. Kwa hiyo ukiona kuna jambo haliendi vizuri, andikeni barua. Barua ndo kitu sahihi. Andika barua yako malalamiko, ilete baraza la michezo, itaingizwa kwenye faili la wushu. Siku tukiona vipi, tunaitisha faili, tunakuta yale malalamiko, tunaona ni kitu gani hakiendi sawa kwenye wushu. Msilalamikie pembeni jamani. Nashukuru sana.